Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, yale maneno yangu mengine ambayo nimekuwa nikisema sema mara kwa mara, mtu mmoja aliwahi kunifuata akasema, kila wakati lazima useme maneno ya maandiko. Kwa nini? Vitabu viwili muhimu kwetu sisi, Msahafu na Biblia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tulioko hapa ni watu wa dini. Kutoheshimu maandiko ni kutojiheshimu sisi wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba kuyaacha maandiko, kutoyasema unayoyafahamu na kuyajua, ni kujitenga mbali na Mwenyezi Mungu. Niseme mambo mawili hapa. Moja imeandikwa katika Injili ya Luka sura ya 17. Makwazo hayana budi kutokea. Makwazo lazima yaje. Mambo yanayoweza kututatiza lazima yawepo. Maandiko yanasema ole wake ayasababishaye. Tupata makwazo, lakini mtu yule anayeyasababisha yampate fulani mambo yasiyofaa, maandiko yanasema ole wake huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwatakie wajumbe wa baraza hili kikao chema, mkawe watu wa haki, tukaendelee kuwa watu wa haki tunapowatumikia watu, tunapowatumikia walimu. Na maandiko yanasema mwenye haki akitawala watu hufurahi. Mwenye haki akitawala watu hufurahi. Mwenyezi Mungu atutunze, atujalie. Tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi, kama walivyosema wenzangu na mimi niseme, mkapate nafasi ambazo Mwenyezi Mungu anataka mpate, ili msaidie chama hiki, mkakatae uzushi, mkakatae uchonganishi, mkakatae mambo yanayosemwa nyuma ya mgongo yasiyokuwa sahihi, hayawezi kutusaidia. Mkakatae makundi, mkakatae kugawanyika kusikokuwa na maana. Ujenzi wa chama una gharama, na kwa gharama hiyo lazima mtu akubali, aseme hakika nataka kukiona chama cha walimu chenye kuweza kufaa walimu, kufaa viongozi, kufaa taifa hili.